Mshukiwa mmoja wa mauaji ya watu 10 waliouawa kwa kuchomwa kisu anayeitwa Damien Sanderson mwenye umri wa miaka 31 amekutwa amefariki dunia katika jimbo la Saskatchewan nchini Canada. Polisi wa Canada wametoa taarifa hiyo na kueleza kuwa mwili wa mshukiwa huyo ulipatikana katika eneo la James Smith Cree Nation, nyumbani kwa waathiriwa kadhaa wa tukio hilo. Polisi wamesema kuwa mshukiwa mwingine anaitwa Myles Sanderson ambaye amehusika na mauaji hayo yaliyotokea hivi karibuni anasadikika kuwa amejificha katika jiji la Regina nchini humo. Siku ya Jumapili watu 10 waliuawa kwa kuchomwa visu nchini Canada, ambapo tukio hilo limetajwa kuwa ni mojawapo ya matukio mabaya zaidi katika historia hivi karibuni kwenye taifa hilo. Mashambulizi hayo ambayo yalisababisha watu wengine 18 kujeruhiwa katika jimbo la Saskatchewan lililopo mashambani. Taarifa zinaeleza kuwa familia za wahanga wa tukio hilo zipo katika maombolezo, huku ikidaiwa mara ya mwisho washukiwa wa mauaji hayo walionekana katika mji wa Regina. Hii ni Global TV Update. Kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook tunapatikana kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari. Jina langu ni Sanifa Khalifa.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu. Unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu. Au tufanye kesho.
Ah mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp 0764166066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pap, urahisi wa maisha.